Ukiangalia hapo kuna sehemu imezibwa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba mtu ambaye tunataka tumuulize kuhusiana na hii simu asijue ni simu gani, kwa sababu tupo mtaani kwa ajili ya kupiga story na wadau, tuwaonyeshe simu yetu pasipo kujua hii ni simu gani. Watuambie design unaonaje, akitamani kutesti atesti, ajiachie, alafu watuambie simu ameonaje. Dada, samani, nakuomba mara moja. Samani, lakini unaitwa nani?
Happy Swebe.
Happy Swebe. Happy, na kitu nataka nikuulize. Lakini unasoma?
Ya, anasoma IFM.
Chuo gani? IFM. Sawa. Shika hii simu. Sikupi zawadi lakini kuna kitu nataka nikuulize. Hii ni simu yetu mpya, sawa? Nataka uikague, uiangalie katika design, kwenye upande wa screen, kwenye upande wa back cover, kwenye cameras, design yake. Hapo kuna sehemu tumeziba ili usitambue ni simu gani, kwa sababu ni simu yetu mpya. Lakini tunataka tusikie maoni yako kwanza. Ikague.
Sawa.
Umeionaje?
Cha kwanza ina muonekano mzuri.
Cha kwanza, ina muonekano mzuri.
Cha pili, hii naona ni nyepesi kuliko hata simu yangu.
Simu yake nzito. Nyepesi kuliko simu yake.
Cha tatu sijaona, nataka labda nione kamera kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana picha.
Nikutolee password. Anapenda sana picha, kwa hiyo anahitaji kutesti kamera selfie ama kamera ya kawaida. Kawaida. Simu yetu ina kamera tatu.
Mimi napenda natural.
Jiachie, piga picha utakavyo, nitakutumia.
Hii simu ina quality sana. Picha zake zinatoka nzuri sana.
Kamera yake ina quality nzuri. Aya, naomba simu yangu, naona mmefanana nayo. Niambie umeionaje?
Ni simu nzuri. Kwani inauzwa bei gani?
Bei itakuja, tutachukua maoni kwanza kwa wadau kama hivi, alafu and then mtuambie mnaionaje, tutaiachia, utapata tu bei.
Ni simu nzuri. Kamera yake inatoa picha nzuri, zenye quality nzuri. Ni simu nyepesi, yani ukishika mkononi ni simu nyepesi na ina muonekano mzuri sana.
Aya, unataka kujua bei au unataka kujua ni simu gani?
Nataka kujua ni simu gani?
Ni simu nzuri.
Jamani.
Nitakutumia namba yako ninayo. Asante. Bana, kama ambavyo umemsikia Simu nzuri. Unatamani kujua ni simu gani?